Na serikali ya kitaifa kupitia Wizara ya Kazi na Maendeleo sasa inataka vijana hususan wanaoandamana almaarufu Gen Z kutafuta kazi katika mitandao, ikidai imezindua zaidi ya nafasi 300,000 za kazi zinazopatikana kwa tovuti ya serikali. Akizungumza wakati wa shughuli ya upandaji miche katika Chuo Kikuu cha Taifa Taita Taveta, kunradhi, ambapo zaidi ya miche 5,000 ilipandwa, Katibu Shadrack Mwadime amesema kumekuwa na maendeleo mengi katika sekta ya ajira nchini Kenya. Aidha, Mwadime amedai kuwa tovuti ya Mamlaka ya Kitaifa ya Ajira kwa sasa inajivunia nafasi za kazi 300,000 zilizopakiwa na wakala binafsi wa kuajiri kutokana na msisitizo wa wizara ya juu ya uwazi na upatikanaji wa nafasi za kazi.
Ukiingia kwa mtandao uende kwa National Employment Authority portal, hata sahii kuna maGen Z ambao wako hapa, they can easily access the website as it is right now. Utapata kwamba kuna kazi 300,000 ambazo zimewekwa kwa hiyo website that have been uploaded by private recruitment agencies, kwa sababu tumewatilia mkazo lazima waziweke hapo. Na nafurahia Gen Zs kwa sababu leo wamekuja, tumepanda miti na hao tumesema kwamba tunashukuru, wametuambia wanataka kujua maslahi yao kuendelea mbele itakuwa namna gani. We are not encouraging our young people to migrate permanently abroad. No, that will not be to the advantage of our economy at all. Tunataka waende miaka 2, waende miaka 3, warudishe zile pesa nyumbani.